Shuka na ngeo siwezi mendata kapedo. Dem nikafupi kanapenda magendo. Ngoma nikaliuliza makurutu kanga nimebaki shangwe kelele na nderemo. Shamra shamra kelele na Shamra shamra kelele na
Kelele nyingi kwake basi.
Kelele nyingi kwake tafadhali.
nderemo.
Twende, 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 unga. Twende, twende, twende. Aha, aha. Twende, twende, twende. Aha, aha. Twende, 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 twende. Aha, aha, aha.
Twende.
DJ. Asante sana.
Jules Music.
Watoto tuwe salama,
Tuwe salama,
tulindwe tuwe salama,
tuwe salama,
watoto tuwe salama,
tuwe salama,
tulindwe tuwe salama.
tuwe salama.
Wazazi, walimu na jamii tunaomba tulindwe na athari za matumizi ya mtandao. Watoto walindwe na kuongozwa vema kwenye matumizi ya vifaa.
Yaliyokosa mbolea. Tuliyosema zingatieni, kwenye vitendo yatieni. Zingatia wetu usalama kwenye ulimwengu wa kidigitali.
Na wazazi, sisi kama wazazi tunapaswa kutoa elimu, hasa kuwaeleza watoto yale mambo mazuri katika ulimwengu wa digitali. Kwa mfano, watoto wa sekondari lazima watumie kompyuta kujifunza masomo mbalimbali, simu wakati mwingine kuwasiliana na wazazi. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kusema katika ulimwengu wa sasa hivi mzazi umnyime mtoto 100% kutumia simu au kutumia Facebook au kutumia Twitter. Tunapaswa, tunalazimishwa na ulimwengu kwa sababu ulimwengu umehamia katika social media. Lakini tunapaswa kumweleza mtoto madhara mabaya na madhara mazuri. Kwa hiyo katika shirika la REDO na sisi tunawafundisha watoto mambo hayo kwamba ndiyo tumia kompyuta, lakini tumia kompyuta katika njia ambayo ni sahihi.
Kwamba mtoto ni pale pindi mimba inapotungwa mpaka pale atakapozaliwa ndio mtoto. Hivyo usalama wa mtoto ni jukumu letu sisi maofisa wa polisi kumlinda mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama yake mpaka atakapozaliwa. Lakini pia neno usalama ni neno pana ambalo linajumuisha kuto kumzuru mtoto, kuhakikisha afya njema, lakini pia sisi polisi tuna jukumu la kumlinda na kuhakikisha mtoto anakuwa na afya njema na kuja kulijenga taifa bora.
Sisi kama wazazi, kama walezi, tunaungana na watoto wetu siku ya leo kupinga ukatili majumbani, kupinga ukatili mashuleni, kupinga ukatili katika sehemu mbalimbali, katika vyumba vya burudani, katika maeneo ambako watu wanapatia starehe. Tuna jukumu kubwa la kulinda watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuwekeza kwa watoto, kuwalinda watoto wetu, hata wale ambao wanazunguka. Wako watoto ambao wao hawatulii majumbani. Kwa hiyo tunaomba sisi kama wazazi tuendelee kuiomba serikali kwamba wale watoto ambao wanaacha shule katika umri mdogo, unakuta wengine wanaranda, wengine labda maisha magumu, au wengine wanalelewa na malezi ya mzazi upande moja, wengine wanapita katika changamoto mbalimbali. Tunaomba serikali iweze kuwatafuta watoto hao. Hao watoto wako mitaani tunao. Wengine wanauza mandazi muda wa masomo, wengine wanapita huko na huko kuuza mboga, vitu ambavyo visingepasa. Sisi kama walezi na wazazi na serikali kwa ujumla tukemee jambo hili kwamba ule muda wa watoto ambao ni haki yake ya kimsingi kupata elimu bora, kupata malezi bora, basi isiwe muda wa mtoto kuzalisha. Naomba tuangalie watoto wetu. Kwa hiyo sehemu hii nipende pia kuwaasa wazazi kwamba tusiweze kuwachanganya watoto wetu na kuwapa majukumu makubwa. Mtoto anaanza kutafuta matumizi angali mdogo, wakati ambao yeye anatakiwa awekeze katika elimu, anakwenda kuhemea. Jambo hili halitakubalika na serikali kwa ujumla wake litasimama na jambo hili. Kwa hiyo nitoe ombi kwako, kwenu kama walezi, tuendelee kushikamana kuboresha usalama wa mtoto katika ulimwengu huu wa kidijitali.
Tuwape nafasi ya kuishi. Mkuu hapa alizungumza, mtoto anaanzia tumboni. Ili aitwe mtoto lazima aanzie tumboni. Naomba wazazi tujitahidi tuwape haki ya kuishi. Ile tabia ya kutoa mimba tuache, ili watoto waweze kuishi. Sisi wazazi wetu walifanikiwa hawakututoa, tunaishi.
Kwa hiyo na sisi tuwape hiyo haki watoto wetu ili waishi. Hauwezi kujua hapo baadaye mtoto anaweza akawa nani. Mtoto anaweza akawa mkuu wa wilaya, mtoto anaweza akawa rais. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wazazi wenzangu, tujikite zaidi katika malezi ya watoto.
Katika nyumba zetu za ibada, mara nyingi tumekuwa tukihubiri na kufundisha juu ya watoto kuanzia madarasa ya Sunday school na kuendelea, kwamba watoto wakuwe katika maadili mema, wawe raia wema, lakini pia wakiendelea kuishi katika amani na kusoma kwa bidii. Tunashukuru sana serikali na tunaendelea kuiomba serikali iendelee kushirikiana na madhehebu ya dini ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafikia zile ndoto ambazo wanazo ndani yao.
Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Kauli mbiu hii inawakumbusha wadau wote wa watoto kuhakikisha haki za watoto zinaendelea kulindwa katika zama hizi ambazo kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Aidha, kauli mbiu hii inaikumbusha jamii kuwa mabadiliko ya sayansi na teknolojia isiwe kigezo cha watoto kunyimwa haki zao. Tunaomba jamii iendelee kutambua na kutoa haki za watoto kama ilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Sisi watoto bado tunakumbana na vikwazo vingi katika suala la utoaji haki kwa watoto katika wilaya ya Monduli. Kwa siku hizi za karibuni kumekuwa na ongezeko la vitendo vingi vya ukatili dhidi ya watoto ikiwemo kupigwa, ubakaji, ulawiti, kutelekezwa na ndoa za utotoni. Vitendo hivi vinasababisha watoto wengi kukosa haki zao ikiwemo haki ya kulindwa, elimu, matibabu na hivyo kupata athari za kisaikolojia, kiafya na kimwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za dini zilizopo katika wilaya yetu waongeze nguvu, msaada wa jitihada katika kusimamia miongozo, sera na sheria zinazosimamia haki na ustawi wa mtoto. Aidha, tunaomba wadau mbalimbali waendelee kuwasaidia watoto waliopo katika mazingira hatarishi.
Watoto wa Afrika wasikitika wenzenu waliokufa kwenye vita oh jamani, jamani, dumisheni amani ili sisi tupone, dumisheni amani.
Wabariki watoto.
Halmashauri ya Wilaya Monduli imekuwa ikishirikiana na wadau wa maendeleo katika kutekeleza, kuendeleza na kuratibu masuala ya maendeleo na ustawi wa mtoto, ikiwa ni jukumu la msingi katika kutekeleza malengo, sera, dira na dhamira ya taifa ya kumwendeleza mtoto. Aidha, serikali yetu imekuwa ikijihusisha na uandaaji wa sheria, miongozo, sera, miongozo na programu mbalimbali zinazoelekeza kumlinda na kumwendeleza mtoto. Kila mtu kwa nafasi yake ana jukumu la kuhakikisha mtoto anapata haki zake za msingi, ikiwemo kulindwa dhidi ya matumizi yasiyo sahihi ya kidijitali na kutoa taarifa katika mamlaka pale anapobaini haki za mtoto zimekiukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri kupitia kitengo cha ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na idara za kisekta imeendelea kuratibu masuala ya watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha watoto wanakuwa salama na wanapatiwa haki zao za msingi. Pamoja na hayo, shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na kutoa elimu juu ya haki za watoto kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo mikutano mikuu ya vijiji. Pili, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tumewakatia kadi za bima ya afya ya jamii, yaani ICHF, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi wapatao 3,500. Mheshimiwa mgeni rasmi. Tatu, usimamizi wa vituo au makao ya watoto vitano vinavyotoa huduma ya malezi changamshi kwa watoto wadogo mchana. Kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa wazazi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kama nilivyosema hapo awali kuwa malezi ya mtoto yanaanzia akiwa tumboni mwa mama. Halmashauri itaendelea kutenga bajeti ya kuratibu shughuli za maendeleo ya mtoto. Tatu, tunaomba viongozi wa dini waweze kutoa elimu ya malezi na makuzi ya mtoto kupitia nyumba za ibada na kongamano mbalimbali. Nne, kuimarisha kamati za ulinzi na usalama wa mtoto katika ngazi ya kata na vijiji. Tano, kuanzisha sheria ndogondogo za kulinda mtoto katika ngazi ya vijiji. Sita, elimu ya haki ya mtoto kuwa ajenda ya kudumu katika vikao vya kamati ya shule, vya halmashauri ya vijiji WDC pamoja na mikutano ya hadhara. Saba, kuendelea kufanya utambuzi wa watoto wa mazingira hatarishi na kuunganisha na huduma mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho ni kuratibu na kusimamia wadau wa watoto kwa kuhakikisha na wasilisha mipango, kazi na taarifa ya utekelezaji wa shughuli zao.
Your grace is all I see. Your mercies are ever new. You turn my life around, gave me a brand new song. You did wonder. Your grace is all I see. Your mercies are ever new. You turn my life around,
Wote ambao mmekubali kwa ajili ya kuhudhuria maadhimisho haya katika siku hii ya leo. Lakini ndugu wananchi, nina imani kwamba kwa sasa hakuna mtu asiyejua kuwa mtoto ni hazina kubwa ya taifa letu sasa na hata baadaye. Hivyo kwa umoja wetu tunapaswa kuhakikisha usalama wa mtoto unalindwa, hasa katika nyakati hizi za kidigitali, kama kauli mbiu mwaka huu inavyoelezea kuwa uzingatie usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Kwa msingi huu, serikali yetu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imetambua umuhimu wa kulinda usalama wa mtoto kwa kuwapa kipaumbele watoto. Wilaya kupitia idara ya maendeleo ya jamii na idara ya afya kupitia kitengo cha ustawi wa jamii inaendelea kuhakikisha masuala yote yanayohusu usalama wa mtoto yanapewa kipaumbele ili kuweza kumsaidia mtoto kufikia malengo yanayokusudiwa. Ndugu wananchi, kwa mwaka huu 2023 tunaadhimisha siku hii muhimu kwa kuzingatia ujumbe ambao ndio huo tumeutaja kwamba zingatia usalama mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Na ujumbe huu una msisitizo muhimu sana, unasisitiza wazazi, walimu na jamii kwa ujumla kuwa tunatakiwa kufahamu madhara ya matumizi yasiyo sahihi ya mitandao kwa watoto, kwa kuwa ni hatari, kwa sababu ni kinyume na sheria ya mtoto na mikataba ya kikanda na kimataifa, hususan haki za mtoto. Kabla ya kuhitimisha hotuba hii, naomba kusisitiza masuala muhimu yafuatayo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi kwa mustakabali wa ustawi wetu wa watoto. Moja, kuhakikisha watoto wetu wanalindwa dhidi ya ukatili na ubaguzi wa aina yoyote, na hili liwe jukumu la watu wote, lisiwe jukumu la serikali au watu wachache. Lakini pili, kuhakikisha kuwa kamati za ulinzi wa mtoto na zile za ulinzi wa mwanamke zinaundwa kwa kila kijiji na kata. Tuna vijiji 62, tuna kata 20, tuna vitongoji 236. Kwa hiyo tuhakikishe kamati za ulinzi na mtoto na zile za ulinzi wa mwanamke zinaundwa kwa kila kijiji na kata na kudhibiti matukio haya ambayo wilayani kwetu bado yameshamiri kama mlivyosikia sala zilizokuwa zimetolewa kwamba bado kuna changamoto ya aina hii. Lakini vile vile tuhakikishe wote tunapata wasaa wa kusoma na kuelewa vyema sheria ya mtoto ya mwaka 2009, kwani wote sisi inatugusa tukiwa kama wadau wa watoto. Nne, tuhakikishe mabaraza ya watoto wa kila tarafa yanakuwa hai. Tuna tarafa tatu na kila tarafa inatakiwa iwe na baraza la watoto, lakini tuhakikishe kwamba kila tarafa mabaraza ya watoto yanakuwa hai, active. Tano, tuendelee kuwatambua watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na kuwapatia huduma stahiki. Lakini sita, kila kijiji kiwe na kamati ya ulinzi wa mwanamke na mtoto. Kila kijiji kiwe na kamati ya ulinzi wa mwanamke na mtoto. Sasa sijajua kama vijiji vyote vina, kama hakuna vijiji ambavyo havina hizi kamati, basi tuhakikishe kwamba vijiji vyote vina kamati hizo. Kushirikiana na wadau mbalimbali wa watoto katika wilaya yetu kuhakikisha wanapewa ushirikiano na kupatiwa miongozo yote muhimu katika kutekeleza majukumu yao ya kuwalea watoto. Wadau tumeshapata orodha wadau hapa, nimesikia wengine wamekuja wametambulisha. Basi sisi kama serikali na upande wa idara yetu vile vile tutoe ushirikiano kwa wadau hawa. Lakini kingine, wazazi kuchukua jukumu la kuwalea watoto, walizungumza hiyo, wasiachie walezi. Lakini pia tuendelee kudhibiti watoto, tusiwaruhusu watoto wakawa wanaenda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanavunja maadili kama kwenye kumbi za starehe, na huko wanakutana na ushawishi mbaya. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi na walezi kudhibiti hilo lisio linatokea kwa watoto wetu.
Ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Rose Muina, ni afisa maendeleo ya jamii wilaya. Kwa kweli siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 6 tumefanya maadhimisho kiwilaya ya siku ya mtoto wa Afrika duniani, ambao kwa kweli hii siku ni muhimu sana kwa watoto kwa sababu inatukumbusha wajibu wetu kama sisi watumishi wa serikali kusimamia na kutekeleza mikataba mbalimbali ya kulinda haki za mtoto. Kwa hiyo siku hii tumeiadhimisha kiwilaya hapa wilayani Monduli, lakini tumeshirikiana na wadau mbalimbali. Kikubwa nilichojifunza, kuna wadau wengi ambao wanasaidia shughuli za watoto kuanzia huko katika vijiji vyetu, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeunganisha hizi nguvu za wadau pamoja na za serikali kwa ajili ya maadhimisho haya. Lakini kikubwa tumeona kwamba hawa wadau wana mchango mkubwa kwa malezi na makuzi ya watoto. Wamesaidia sana kusimamia miongozo mbalimbali, sera mbalimbali, kanuni mbalimbali ambazo zinamlinda mtoto. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kama idara ya maendeleo ya jamii, kama wilaya kwa ujumla, tunashukuru na tunatambua mchango wa wadau wetu hawa.
Kwanza hii ni siku ya mtoto wa Afrika ambapo wilaya yetu imetenga kuadhimisha, na wilaya imeweka utaratibu wa kuzunguka kata. Kwa hiyo mwaka jana unakumbuka tulikuwa Makuyuni, mwaka huu tuko Monduli mjini. Kwa hiyo ni mzunguko, na katika kufanya katika wilaya yetu ya Monduli, sisi watu wa Monduli humu ndani tulishirikishwa. Kwanza tunamshukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana afisa maendeleo wilaya kwa kutambua umuhimu wa wadau. Na kikubwa nilichoona kwenye siku hii ya leo, aisee, dunia inatakiwa ifunguliwe kwa mtoto. Watoto wana vipaji, watoto wamefanya mambo makubwa, wameimba nyimbo zenye mashairi ambayo unasikiliza ujumbe unakugusa. Kwa hiyo nimegundua kwamba tunahitaji kama jamii kuwafungulia watoto ulimwengu ili wafanye vile vitu ambavyo vitawaendeleza wao. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa serikali yetu na wadau ambao wametushika mkono kutusaidia kuwafungulia watoto ulimwengu huu ambao wameweza kuwasilisha ujumbe. Tunakumbuka historia inarejea kule Soweto ambapo watoto wamenyanyaswa, na basi katika kukumbushana kwa jamii hatimaye kuna matendo ya unyanyasaji yataendelea kupungua ama kupotea. Kwa hiyo natoa wito sasa kwa serikali kwamba tuanze mapema vile ambavyo tumefanikiwa kwa sasa. Tumefanikiwa kwa kweli, tumefanikiwa vizuri, lakini tuanze mapema kufanya maandalizi ya 2024 Juni 16. Asanteni sana na Mungu awabariki serikali.